Timu ya Ayo TV bado tupo hapa Kariakoo, mtaa wa Mchikichi, ambako siku ya leo ghorofa limeporomoka na kusababisha vifo pamoja na majeruhi. Tukiwa tuko hapa, zoezi la uokoaji bado linaendelea. Ni katika hali ya kutaka kuokoa chochote kile ambacho kinaweza kuokoleka. Na nikukumbushe tu, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa alifika hapa na kuongea na wananchi, lakini pia akatoa baadhi ya maagizo ambayo ukifuatilia katika ukurasa wetu wa Ayo TV utakuwa umeweza kuyaona. Lakini pia alifika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na katika eneo hili mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila pia ameendelea kuwepo hapa, mkuu wa wilaya ameendelea kuwepo hapa mpaka muda huu, ni katika kuhakikisha basi zoezi hili la uokoaji linaendelea. Kwa sasa tunashindwa kukuletea moja kwa moja ya nini kinaendelea pale ndani kutokana na kuzuiwa waandishi wa habari kufika na kuwekwa huku katika ukingo wa barabara kabisa. Kwa hiyo kilichoko kule mwananchi hapati nafasi ya kukipata kwa sababu waandishi wa habari tumezuiwa kufika katika eneo lile au kuwa karibu kabisa katika eneo hilo. Ni ombi letu kwa jeshi la polisi waweze kuangalia namna ya kuhakikisha kwamba basi sisi waandishi wa habari pia tunakuwa sehemu ya uokoaji, kwa sababu kamera zetu na kalamu zetu ni moja ya vyombo muhimu sana katika zoezi la uokoaji, na nadhani hilo limejidhihirisha kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamefika wa kwanza hapa. Kubwa lililonifanya nisogee kwako usiku huu ni kukuletea muonekano wa juu wa picha za drone katika majira haya ya usiku huu, na hivi ndivyo ambavyo linaonekana eneo ambalo ghorofa limeanguka siku hii ya leo, lakini pia ambavyo inaonekana Kariakoo katika majira haya ya usiku.